Ahlan wa sahlan wa marhaba, mpenzi mtazamaji, karibu kwenye kipindi chako kipendacho cha Mawimbi ya Lugha, kipindi ambacho halabu hukufunza mengi kuhusu Kiswahili, stadi zote zikiwemo za lugha, sarufi, msamiati, ufahamu na hata uandishi. Na leo kwenye mjengo tuko na mafundi wa lugha ambao wamekubuhu kwa lugha hii adhimu ya Kiswahili. Kuna Rioba ambaye ni mwalimu tajika na pia ni mwandishi, na vile vile tuna Habiba ambaye pia ni mwalimu na vile vile ni msana lugha. Mie ni nahodha wako Padironga, na leo tunashughulikia kuhusu swala la insha. Naam, wasana lugha, karibuni kwenye studio zetu.
Asante sana.
Nashukuru sana kwa ujio wenu. Wanasema mgeni njoo na mwenyeji apone.
Bila shaka.
Hivyo basi jamaa wa KU tutapona msimu huu. Naona ilikuwa ni msimu wa Pasaka na vile vile kwa Waislamu ilikuwa ni wa Ramadhani, na halua zimeliwa kweli kweli msimu huu.
Kweli.
Tende, sijui Habiba, umekula tende msimu huu?
Nakubaliana, nimekuwa salama na tumefurahia msimu huu wote.
Umekula? Ehe. Aise, labda kwa niaba ya yule mtazamaji mweleze waitwa nani na ile tasnia ambayo unaifanyia kazi.
Kwa majina ni Dolphin Orondo, ni mwalimu katika shule ya upili ya Gitithia Mixed Secondary. Ninafunza somo la Kiswahili na ninatumainia sana katika kuwasaidia wanafunzi wa chuo kikuu katika kuendeleza somo hili la Kiswahili na kuitumia lugha kwa ufasaha.
Aise. Narudi moja kwa moja kwako. Labda tupate mawili matatu kutoka kwako, kule ulikotokea kukoje kwanza?
Kwema kabisa, tunazidi kupokea mvua. Hizo ni baraka tunahesabu.
Naona kofia eh?
Kweli.
Ishara tosha kwamba unaivamia lugha hii.
Tunakipenda Kiswahili.
Panzi anavyovamia jani changa na mgomba, si eh?
Kabisa.
Vizuri. Kwa niaba ya mtazamaji, mweleze wewe ni nani na unashughulikia yepi katika nchi ya Kenya.
Asante sana. Huyu ni Rioba Cliff. Rioba Cliff ni mwalimu tena mwandishi. Kwa sasa anapatikana katika shule ya upili ya St. Mary's. Rioba Cliff ni mwandishi wa vitabu mbalimbali kama vile kuna kitabu kinaitwa Mbwembwe za Insha, kuna Cheche za Ushairi, akaandika pia Makombora ya Mbinu za Kimtindo, Mwongozo wa Mapambazuko ya Machweo, Bembea na vitabu vingine vingi. Na nina furaha kusema kwamba huyu dadangu Dolphin ndiye aliweza kuhariri kitabu changu cha Mbwembwe za Insha. Naam.
Vema. Nana Dolphin, kazi kuntu.
Naam.
Naona mpaka kimepakuliwa kipo.
Kina rangi ambayo inaonyesha kimeiva na kina mambo mazuri ambayo yatawasaidia wanafunzi.
Kimeiva haswa. Naam. Labda tuanzie pahali uliposomea, alafu ndo tutazamia mada baadaye kidogo. Umesomea wapi?
Nimesoma katika chuo kikuu cha Maseno. Na pia nikaendeleza masomo yangu katika kutafuta degree ya pili ya uzamivu katika chuo kikuu cha Nairobi.
Naam. Naam.
Na hapo ndipo Mungu alinibariki ndio nikapata kazi katika shule ya upili ya Gitithia.
Vizuri. Kazi babu kubwa. Ehe. Na kilichokuchochea kupenda Kiswahili?
Aha. Katika mambo yetu ambayo tunayafanya katika shughuli zetu za kila siku, huwa tunaona vijana wakitumia lugha kwa njia ambayo haistahili. Na nikakuwa na ule msukumo wa kutaka kuijua hii lugha ambayo vijana hawataki kujishughulisha nayo ina udhaifu gani?
I see.
Na ni kwa nini hawataki kukitumia Kiswahili kama lugha?
Naam.
Ndiposa nikaanza kufanya utafiti wangu. Kutokana na ule utafiti, nikakuwa na ule mwelekezo wa kuendelea kupenda lugha na kujaribu kuitumia katika shughuli zetu za kila siku.
Mwandishi, iweje mkapatana na Habiba Bi Dolphin mpaka ukashughulikia kitabu sijui ni Mbwembwe za Insha?
Naam. Kweli.
Naam.
Unajua sadifa ni nyingi maishani, na niseme kisadifa kwamba nilimkuta kando ya barabara, alafu akachukua kitabu changu kwa barabara tu.
Naam.
Kisha kaniambia ataenda kukisoma alafu alipie baadaye.
Baada ya kusoma akapenda ile kazi, na mimi akaniuliza kwamba iwapo tunaweza kufanya kazi na yeye siku moja.
Mhm.
Basi urafiki wetu ukaanza kujengeka hivyo hadi nilipoandika kazi ya Mbwembwe za Insha na akakubali kunifanyia uhariri.
Naam. Mhm.
Kwa hivyo ni tukio ambalo ni finyu sana kueleza, lakini naona kwamba ni lilizaa safari ambayo itatupeleka mbali.
Mhm.
Naam.
Labda kabla hatujazamia mada, Mbwembwe za Insha inashughulikia nini hasa?
Naam. Mwanzo mbwembwe na inatokana na ile furaha ambayo utapata baada ya kupata ushindi fulani.
Mhm.
Kwa mfano wale wanafunzi watafuzu katika mtihani wa KCSE, iwapo wataonekana barabarani wamebeba matawi wakirukaruka wakishangilia gredi zao, basi zile ni mbwembwe.
Naam. Mhm. Ah.
Nami nikasema kwamba itakuwa mbwembwe za insha kwa sababu mwanafunzi atakayekitumia kisha akapata gredi nzuri haswa katika ile karatasi ya kwanza atakuwa amepokea mbwembwe kwenye insha.
Mhm. Naam.
Kwa hivyo ndio sababu kikaitwa hivyo kwamba ni mbwembwe za insha.
Aise. Mm. Mhm.
Naam.
Vifijo, vigelegele, vifoli, vote kwa pamoja, sio?
Nderemo vyote kabisa.
Ah, ushasema. Mhariri, ni insha gani ambayo huyu bwana aliandika ambayo kidogo ilikuteka bakunja?
Kwa hakika niliangalia insha ya mjadala na ni insha ambayo ina sehemu mbili, na kwa hakika wanafunzi wengi katika chuo kikuu wakipata insha kama hiyo kwenye mtihani, na kwa mara nyingi huwa haikosi.
Mhm. Naam. Mhm. Naam.
Niliona kuwa hapo tulifanya kazi nzuri nikiwemo kama mhariri, kwa sababu matukio yote ambayo yameelezwa kwenye Mbwembwe za Insha yanamsaidia, yanamuongoza mwanafunzi katika kujua zile hoja ambazo zinapaswa katika kuunga mkono na kupinga mkono.
Ah. Naam. Mhm. Mhm. Mhm.
Alafu pia pale mwisho kuandika hitimisho ili kuonyesha msimamo wako katika mjadala huo ambao ulikuwa unajadili wewe mwenyewe katika kazi yako.
Naam. Sisemi kitu. Wanasema hoe ni kwa mwenye kutizama, asiyetizama ana hoe gani? Karibu tukudadavulie kuhusu swala zima la insha, na hawa mafundi wa lugha ndo watatuelezea mengi kuhusu swala zima la insha. Kaka Rioba, insha ni nini?
Naam. Kifupi tu tunasema kwamba insha ni mtungo wa maudhui kulingana na mada kwa mtindo wa mfululizo.
Mhm. Mhm. Naam. Mhm.
Kila mwanafunzi aliye mahali popote ashike hivyo. Hata kuna kijiwimbo huwa anatumia kwa lengo la mwanafunzi kukumbuka, huwa tunaimba insha ni mtungo, insha wa maudhui, insha kulingana na mada, insha kwa mtindo wa mfululizo, insha.
Mhm. Naam.
Kwa hiyo mwanafunzi aelewe kwamba ile insha lazima iwe ni mtungo, lazima kuwe na mada, lazima kuwe na mtiririko sasa pale kwenye aya kutoka ya kwanza hadi ya mwisho, na lazima yale yote anayoeleza pale ndani yaingiane na mada ambayo alikuwa amepewa kwenye swali.
Naam. Mhm. Mhm. Naam. Mhm.
Naam, hiyo ndio insha.
I say, kando na maongezi yako na Dolphin ya maana ya insha, je, unahisi insha ina umuhimu wowote kwa mwanafunzi ama mtu yoyote yule ambaye anapenda Kiswahili?
Naam.
Naam.
Insha ina umuhimu mwingi katika maisha ya mwanafunzi, katika maisha ya mwanajamii pale nje, kwa sababu jinsi mwenzangu Rioba amesema kuwa inashirikisha kuwepo kwa mawazo ambayo ni bunifu, mtiririko.
Mhm. Mhm. Naam. Mhm. Naam. Mhm. Mhm.
Kwa hivyo tunaweza tukasema insha kama utunzi unamsaidia mwanafunzi kujieleza ipasavyo.
Naam. Mhm.
Inamsaidia pia mwanafunzi katika kutumia lugha jinsi ambavyo inastahili.
Mhm. Naam.
Pia tunaweza tukasema kuwa kwa sababu inashirikisha kubuni, lazima kuwe na kule kumsaidia mwanafunzi katika kufanya nini?
Mhm.
Kufikiria, ili aweze kujieleza vizuri katika shughuli zake za kila siku.
Naam. Mhm.
Sio tu katika kuandika, hata pia katika mazungumzo.
Mhm. Mhm. Labda kabla hatujakwenda kwa mengine, kuna aina za insha.
Naam.
Ukiangalia mtihani wa kitaifa wa KCSE wa shule za upili na shule za msingi, labda tunaziweka pamoja tu.
Naam.
Kuna zile insha funge na ambazo zinamfunga mwanafunzi kufuata sheria fulani.
Alafu kuna hizi insha za masimulizi za kusimulia visa tofauti.
Naam. Naam.
Labda sijui unaweza kusemeje kuhusu swala zima.
Na ulivyosema ni vizuri.
Naam.
Mwanzo makundi mawili makuu ya insha ni insha ya kwanza inakuwa ni insha za kiuamilifu.
Naam.
Neno uamilifu likiwa na maana ya ni insha zinazoandikwa kufuata mtindo fulani mahususi na zinakuwa na lengo fulani la kutekeleza.
Naam. I say.
Kwa mfano kama barua rasmi inakuwa na muundo wake kwamba anwani lazima iwepo ya mwandishi, ya mwandikiwa, hivyo hivyo. Kumbukumbu zipo, recipes zipo. Kwa hivyo hizo ndizo tunaita insha za kiuamilifu.
Naam.
Na kuna zile insha zingine zinaitwa insha za kawaida.
Naam.
Hizi za kawaida ni mwanafunzi anaruhusiwa kubuni kisa chochote. Kwa mfano anaweza kuandika safari yangu ya kwanza kwenda studioni.
Mhm. Mhm.
Kwa hivyo anaanza kusimulia. Hiyo itakuwa ni masimulizi.
Mhm.
Wengine wanatunga visa vya harusi, mazishi akaenda mahala fulani.
Naam. Mhm.
Kwa hivyo zile ndizo tunaita insha za masimulizi.
Mhm. Mhm.
Insha za kawaida samahani.
Mhm.
Naam.
Mhm.
Na labda kuongezea, dadangu ukazungumzia kuhusu umuhimu wa insha.
Naam.
Mara nyingi watu hufikiri kwamba insha ukishamaliza katika shule ya upili basi umemalizana na insha kabisa.
Naam.
Lakini sidhani kwamba insha inamalizikia kidato cha nne.
Mhm.
Insha tunaitumia kwa maisha yetu kila siku. Kwa mfano, wewe kama mwanahabari katika kuandaa habari zako lazima uegemee ule mtindo wa kuandika insha.
Naam. Mhm. Mhm.
Ripota vile vile.
Naam.
Mwalimu asiyejua kuandika insha basi hawezi kueleza mawazo yake kwa wanafunzi vizuri. Kwa hivyo kuandika insha ni kumtengeneza mwalimu wa kesho.
Mhm. Mhm.
Katika wanasheria vile vile, jaji ambaye anakata kesi lazima asimulie kwamba kwa nini kasema kwamba mwa fulani afungwe ama asihukumiwe. Kwa hivyo yale masimulizi bado ni kupanga mawazo na ule ni mtindo wa kuandika bado insha.
Naam. Mhm. Mhm.
Isitoshe kuna kazi ya kuhubiri, insha inahitajika pale sababu ni kueleza watu mawazo fulani vizuri.
Mhm. Mhm.
Isitoshe labda mwisho kugusia hivyo. Kuna wale wanaitwa watafsiri, wakalimani.
Naam.
Ukiwa na uwezo wa kuandika insha, una uwezo mkubwa sana kutafsiri kitabu kwa mfano cha Kiingereza kuelekea lugha ya Kiswahili kwa sababu unakuwa umekomaa kwenye msamiati.
Naam.
Kwa hivyo insha ni muhimu sana kwenye maisha.
I see. Mhm.
Naam.
Umezungumzia msamiati. Wanafunzi wanaotumia makombora ya maneno, maneno makubwa makubwa magumu ambayo yule mwalimu ama mtahini anaposahihisha anakuwa na labda uchakachuaji fulani, anatumia kamusi, hapati neno hilo. Wewe ungesemaje kama mwalimu?
Katika uandishi wowote wa insha, mwanafunzi anastahili kuteua msamiati sahihi ambao yeye mwenyewe anauelewa, na akiweza kuandika chini utaweza kuingiana na mada yake ambayo amepatiwa kuizungumzia.
Naam. Mhm. Mhm. Naam.
Na pia katika kuteua msamiati, haupaswi kuteua msamiati ambao ni finyu.
Mhm.
Unateua msamiati ambao hata ukijieleza katika kazi yako unaweza kuelewa katika unakuwa na uwepesi wa kuelewa lugha yenyewe ambayo imetumika.
Naam. Mhm.
Na huwa haistahili wanafunzi kuchukua na kupachika maneno ambayo ni makubwa makubwa bila hata kuelewa maana yake katika kazi yake ya uandishi.
Mhm. Mhm. Kaka Rioba ameandika insha, mifano. Labda mifano gani ya maneno ambayo umepata kutagusana nayo kwenye kitabu chake ambayo ulieleza maana yake kwa paruanja?
Katika kitabu chake, mifano yake ya insha hajaweza kutuonyesha maneno yale magumu ambayo unaweza ukasema kuwa hapa kidogo amechenga msomaji.
Mhm. Mhm. Naam.
Ameweza kuteua msamiati wake vizuri katika mifano yake yote.
Mhm. Na sisemi kitu wala siongezi lolote, muda umetupa kisogo kidogo, twende madukani halafu tunarudi kwenye kipindi cha pili.